Kutendea. Umestuka. Huku unajua naweza kuja. Eh? Nilijua mnajuanga mimi Landlord nakuja mwisho wa mwezi, mnajificha. Leo nimevaa nguo za black, ndio msijue nikikuja. Sasa nikuulize, mbona hujalipa nyumba?
Mzee alipotea.
Mzee alipotea, sijui ulimchapa kwa wafanya apotee.
Haki sikumchapa.
Hapana, nimesema na kwanza imagine ya vyombo.
Mm.
Na ya nyumba iko wapi?
Sina.
Maji kama hii mkuu mnaoshea vyombo na nyumba na mnaogea. Si aibu, mnajua venye bila maji imekuwa pesa mingi. Eh? Hii ni aibu gani? Hii ni madharau gani mnafanya malandlord?
Sio madharau.
Eh? Kama unataka ubarikiwe siku moja ujenge nyumba yako, wacha madharau tafadhali. Eh?
Sawa.
Alafu nimesema kuanzia leo uambie maclient wote wasiwahi kula nyama kama hawajalipa rent. Eh?
Sawa.
Ya pili, wasiwahi cheka kwa hii plot yangu, ukicheka wengine ni kama ya kujichekelea kama hawajalipa rent. Na machozi isaidie kwa hii plot. Mtu akitaka kulia anatoka nje ya gate. Umenipata mama?
Eh.
Eh?
Mm.
Mama, uli amekufukuzia baba. Si unaona sasa hiyo ni aibu gani? Nyinyi mnachapanga wanaume.
Haki hadi ya chakula hakuna.
Hmm?
Mm-mm.
Mtu usikuwa unachapa mwanaume ni vibaya sana. Sasa angalia venye amekuacha. Hmm? Unaona mpaka mtoto anataka kulia akisikia venye kumeenda.
Ni njaa.
Nimewambia aibu ndogo ndogo kwa plot yangu ifike mwisho. Eh? Umeiba mpaka amekutendea juu uko na pesa. Na hebu kwanza nipe pesa kidogo.
Sina hata kidogo.
Hauna?
Sina.
Nimesema nikikuja kesho nipate nyumba, nipate pesa za nyumba yangu ziko huku. Wacheni kusumbua maradi.